Kwingineko, baadhi ya viongozi wa kisiasa wa upinzani wamekashifu wabunge waliounga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2023 wakisema uamuzi wao haulindi maslahi ya Wakenya wa kawaida.
Viongozi hao walisema wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja waliounga mkono mswada huo waliwasaliti wananchi kwa kiwango kikubwa.
Viongozi hao pia walikosoa bajeti ya mwaka wa fedha wa 2023/24 wakidai iliacha nje masuala yanayoathiri wananchi.
Mswada wa fedha wa mwaka 2023 na vidokezo vya bajeti ya mwaka 2023/24 iliyowasilishwa bungeni Alhamisi umetawala hotuba za viongozi wa kisiasa katika mikutano ya hadhara.
Makao yake ambaye Mungu amemtengenezea.
Naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula aliyekuwa kwenye hafla ya mazishi huko Matungu na mbunge wa Migori Fatuma Mohamed wamezungumza kwamba kuunga mkono mswada huo viongozi walishindwa kushughulikia matakwa ya Wakenya wa kawaida.
Because you have voted against wananchi who voted for you to go and look into their issues. You start looking into your issues, which is quite unfortunate as a country.
Ushuru ipunguzwe. Maisha imeenda juu, bei ya maisha iko juu, hawa wananchi wanaumia.
Anasema Wakenya wengi walitarajia mswada huo kupingwa. Wabunge 176 walipiga kura kuunga mkono mswada huo huku 81 pekee wakipinga.
Na ule mjumbe amesimama hapa, Mheshimiwa Bernard Shinali, na kushukuru sana Mheshimiwa Bernard Shinali, kule bungeni alipiga no, bei ya maisha isiende juu. Lakini kuna wajumbe wengine hapa Kakamega tunawaangalia na macho mbili. Kama hawezi fanya chenye Oparanya yuko mbele na Raila Amolo Odinga wanataka, election inakuja.
Wananchi are watching. Those who voted yes, wananchi waliwaona na wanawangoja. Siku yenu inakuja na mtakutana kwa debe na wananchi.
Viongozi hao walishikilia kuwa ushuru huo mpya utalemea idadi kubwa ya Wakenya.
We as Azimio, we walked out of that budget because we do not believe in that budget. And the things that matter most to wananchi were left out. They measured on minus and left measures out.
Serikali hata hivyo inashikilia kuwa mswada huo unalenga kutatua changamoto zinazowakabili Wakenya wa kawaida, kukuza uchumi na kusaidia katika kushughulikia deni la umma lililozidi kuongezeka. Kamchemenza, Dira ya Magwiji.